Vipi?
Poa poa zaidi.
Bwana, karibu sana.
Safi, mzima sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tuanze na tupe akapela kidogo kwa yule ambaye anatazama tuwajue tuko na mwimbaji hapa.
Yeah, tufahamu tuko naye.
Wanitosheleza, wanitosheleza, oh, wanitosheleza. Yes.
Yes, anaitwa Silvestar ambaye hivi sasa tuko naye mubashara katika kipindi hiki cha Mwangaza, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunakutana naye hapa, lakini mmoja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi ambaye anahitaji sapoti yako kweli kweli, ambaye amefika hapa kwa ajili pia ya kutuwakilishia kile ambacho yuko nacho. Bila shaka ni mara ya kwanza hapa Top TV Plus kwenye kipindi chochote kile, ila kwenye Mwangaza ndo kwa mara ya kwanza pia.
Ndio, ndio. Yes. Yeah.
Nakukaribisha sana.
Aise, nashukuru sana.
Hali ya game unaionaje na inaendaje bwana?
Kiukweli namshukuru Mungu kimapokezi, lakini hata kwa watu ninaoishi nao na watu naokaa nao, nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu hizi ni nyimbo zangu mbili, lakini sikuanza kuzitoa, yani sikutamani kuja kuzitoa, lakini kupitia mambo ambayo nayopitia hivi na hivi, nikasema mbona najua, wacha nitoe nyimbo.
Mm, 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 mm. Ah, mm, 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 mm,
Nyimbo ya kwanza nikaitoa, nikamshukuru Mungu, nikazidi kupata support, support, support.
mm, mm,
Bro akaniambia, dogo, mbona unajua? Watu wananiambia mbona unajua?
mm, mm, mm.
Ikanibidi niongeze juhudi kama juhudi na nizidi kumtafuta Mungu.
Okay. Mm. Okay, sawa. Tunataka kufahamu kidogo kwa yule ambaye anafahamu hivi sasa, anakutazama hivi sasa, Silvestar ni nani?
Silvestar ni mwimbaji, lakini Silvestar mimi nimetokea Mbeya.
Mm. Mm. Watu wa Mbeya. Twende kazi.
Wako kwenye uimbaji, wako serious.
Wako serious.
Mimi hapa nimetokea Mbeya, lakini huko Mbeya nilikuwa na sali PAG Sayuni.
Mm, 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 mm,
Baba anaitwa Jeremia, mama anaitwa Mama Gabi kule.
mm.
Nadhani hapa atakuwa amefurahi zaidi.
Anakutazama.
Ananitazama hapa, yes. Na namshukuru Mungu pia kwa udhamini wote ambao mmeweza kunisupport na mmeweza kuniita hapa.
Bana. Mm, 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 mm.
Nawashukuru ni sana.
Okay.
Yes.
Wazazi wanakupa support kwenye kazi yako?
Ndio wazazi. Ndio, hata hivi jana nikasema mama, kesho naomba uniombee mama, maana naenda huko kwenye channel hii hapo, naomba uniombee.
Mm, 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 mm. Yeah, mm, mm, mm.
Mama akasema yes, nenda mwanangu ukafanye.
Na siku ya kwanza ambapo ndo kwanza kabisa unaenda kurekodi nyimbo yako, ni jambo gani ambalo pia mama aliweza kukupa kwamba ni kukubariki, kukupa jambo la heri?
Okay.
Mama siku zote ni kama nguzo, yani tuseme.
Mm.
Unajua kwenye familia bila mwanamke tunasema hamna chochote,
Mm, mm, mm,
Hapawezekani.
yani hapawezekani. Ila mama muda mwingine anatia moyo, mwanangu, ukifanya hivi utafanikiwa, ukifanya hivi utafanikiwa. Siku ya kwanza nayoenda kutoa ngoma, hakuamini kama naenda kutoa ngoma, na
Yeah.
mm,
hata watu nyumbani pale sikuwaambia, yani walikuwa hawajui
mm, mm.
Ukawafanyia surprise.
kabisa. Nikawafanyia surprise.
Okay.
Yes.
Okay, sawa.
Yes.
Tuko na Silvestar hapa, moja kati ya umesema mpaka sasa hivi una nyimbo mbili ambazo umetoa official kabisa.
Yes. Na sasa hivi ni nyimbo ya tatu inakaribia hivi.
Inakaribia kutoka, na niliona kwenye nani yako kwenye akaunti yako kule nyimbo hizo mbili mpaka sasa hivi pia bado hujatoa videos.
Yeah.
Kuna zile wanaita lyrics videos ambazo ndo ambazo umeziachia kwa sasa.
Yes.
Video official kabisa tunaweza tukapata, nitegemee kati ya nyimbo zile mbili wimbo wowote ule, au kuna wimbo mpya labda ambao unatarajia kutoa na video?
Siku zote kwa mwimbaji ni mipango.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza ni mipango, lakini kitu cha pili ni kumwomba Mungu.
Mm. Okay.
Tunatanguliza hivyo.
Mm.
Yaani bila Mungu ukisema mimi nataka nitoe video, lakini kuna wakati muda hujafika.
Mm. Mm.
Umenipata hapo?
Mm.
Lakini kwa mpango wa video soon inakuja.
Mm. Okay.
Sitosema ila inakaribia kuja.
Okay. Na kila kitu una fight mwenyewe, hamna timu ile labda kuna management ambayo inakusimamia kwa ajili ya kuwezesha kila kitu kiende sawa?
Kila kiukweli niseme ukweli, support zipo, ila vitu vingi ku entertain, yani vitu vingi natumia sana mimi, ila mjomba wangu namshukuru sana, brother wote nashukuru sana, kaka Gabi, Mungu awabariki sana, maana hii ndo timu inayonisuport.
Mm. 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 Mm.
Dadangu anaitwa Dada Obo, so I'm so proud of them.
Mm. Okay.
Nafurahia uwepo wao.
Sawa.
Wako waimbaji wanasema kwamba mziki wa sasa umekuwa mgumu sana, hasa kwa nyinyi waimbaji kuupushi na kuweza kuwafikia watu kwa wakati umekuwa ni shida, ni kazi kubwa sana. Lazima uwe na pesa, lazima uwe na watu ambao wanakusapoti. Vipi kwa upande wako pia ugumu huu ukoje ambao unauzungumza?
Kiukweli niseme ugumu upo. Ugumu hatukatai, ugumu upo.
Mm.
Ila Mungu yeye ndo anajua.
Mm.
Unajua wakati bana, mimi nazungumzia sana habari ya wakati. Wakati ukifika, yani ndio tunasema, yani wakati ukifika kutoka kupo.
Mm.
Umenipata hapo?
Ila tatizo muda tu.
Ila tatizo ni muda. Umenipata? Yani unaweza ukatoka lakini bado Mungu hajakuweka kwenye muda wako.
Mm.
Umenipata? Yani hata wewe sasa hivi hivi tunasema mtangazaji, unaweza ukasema kwanza nitangaze, lakini kama muda wako umefika utatoka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama hujafika hautotoka.
Hautotoka.
Kwa hiyo ni wakati wa Mungu.
Okay.
Okay.
Kwa hapo tatizo ni wakati.
Yep.
Mm.
Watu wamekuwa si wagumu wa kusubiria wakati.
Yep.
Lakini Waswahili wanasema ngoja ngoja utakuta mwana si wako ujue.
Kwa hiyo vitu, okay, kwa hiyo vitu vingine ulazimishe sasa ili viende.
Unaweza ukangoja hapo wakati wenyewe haukungoji.
Yeah, sure.
Sawa. Basi Silvestar, wimbo huu wa pili umewachia mwaka huu pia.
Yes.
Umewachia mwaka huu ambao unaitwa Naburudika.
Naburudika. Yes.
Moja kati ya wimbo ambao uko vizuri sana na ukienda kusikiliza kwa jinsi ambavyo unazungumza moyo ndani, wewe mwenyewe utaona kwa jinsi gani ambavyo alivyokuwa anaburudika.
Yes.
Bana, idea ya wimbo Naburudika, kwa nini imekuja hivyo Naburudika? Kuna kitu gani ambacho hasa kilisukuma ukaandika wimbo wa namna hiyo?
Kwanza kabisa akati ile siku naenda studio nikamwambia kuna brother anaitwa Jerry, huyo brother ndo nilikuwa natamani nifanye naye kazi ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Akasema bro, kuna ngoma yangu nataka nije nirekodi hapo.
Mm.
Brother akaniambia njoo.
Mm.
Nikaenda pale. Mimi nyimbo ambayo nilikuwa nataka niimbe sikutaka kuimba, akaniambia dogo, hivi unaonaje tufanye ngoma nyingine mule mule studio.
Mm.
Kwa zile content za mule ndani, nikasema mbona haina shida, fresh, naweza tukaongea hapa nini, tukaandika kweli, tukasaidiana pale.
Mm.
Bro akaniambia mbona wewe humu unaweza mdogo wangu, tufanye hii kitu, tufanye hii kitu. Kweli ndo ikatokea hiyo content ya anaburudika ya.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Na kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa, nyimbo hizi anaweza akazipata wapi na wapi kwa ajili ya kuendelea kuzifata zaidi, lakini pia mitandao ya kijamii kule ambapo unapatikana iwe rahisi pia kwa yule ambaye anataka kuendelea kufuatilia zaidi, akufate huko. Na kama hutojali unaweza ukataja namba zako za simu kwa wale ambao wanahitaji pia masuala mazima ya kuwekeza katika vijana, basi wanaweza ikawa ni rahisi zaidi kwako wewe kuwasiliana nao moja kwa moja na kuangalia kitu chochote kile ili mambo yaende vizuri.
Yeah, okay. Kwenye akaunti yangu ukisearch YouTube unaandika Silvestar Fit Da Praise, unapata nyimbo ya Wanitosheleza. Lakini nyimbo ya pili ambayo sasa hivi inakaribia wiki almost 3, unaandika Silvestar neno hilo hilo hapo chini, afu unaandika naburudika. Lakini kwenye mtandao wangu wa Instagram mimi natumia sehemu mbili, YouTube na Instagram. Unaandika Silvestar slash afu unaandika TZ. Unanipata content zangu zote utakuwa unazipata hapo.
Okay. Na tukimalizia sasa, mimi nafahamu unapoingia kwenye uimbaji lazima uwe umevutiwa na kitu fulani, either ni wewe tu kwamba automatically kwamba ni mwimbaji, natamani uimbaji wangu pia wasikie watu wengi, au labda uimbaji umekuja kwa ajili ya kumuinspire labda mwimbaji fulani mkubwa, natamani kuwa kama mwimbaji mkubwa na mimi natamani kujulikana mataifa na mataifa. Je, wewe sasa katika uimbaji wako umekuja kuja vipi?
Kiukweli mimi hapa hapo mwanzo nilikuwa sipendi kuimba. Ila wakati nipo shuleni, yani hapo wakati nipo shuleni kipindi cha form 3 pale nikawa najikuta yani napenda kuandika andika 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 mistari, lakini hata kuandikia watu sema watu wakaniuliza, we hapo unafanya nini?
Wakawa waelewi.
Kwa nini usifanye mziki tu? Fanya hivi, fanya hivi mziki unaweza ukatoboa. Na kweli, lakini ikatokea kipindi kuna Kasfeta huko mashuleni kama sikosei.
Yeah.
Kasfeta ikakaribia kipindi cha uongozi kwenye Upande wa kuchagua sasa wale viongozi, nikachaguliwa form 4, nikawa nawatungia nyimbo na ambayo hiyo nyimbo ikatumika ku graduate.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ndio ulipoanzia hapo sasa.
Ndio nilipoanzia hapo.
Sawa. Anaitwa Silvestar ambaye tuko naye hapa katika exclusive interview ikiwa ni kwa mara ya kwanza, lakini pia support yako ni ya muhimu sana. Amekutajia hapo social media ambazo anapatikana, lakini pia namba yake ya simu kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana naye ili kuhakikisha basi mambo mengine yanahitaji kuwa vizuri zaidi. Tutarejea hapa baadaye tukiwa na Clemo Williams. Tunakushukuru sana Silvestar, asante kwa kuja katika kipindi hiki cha Mwangaza.
Ah, asante. Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani sana, karibu sana.
Asante sana.
Macho na masikio yetu sisi tunahitaji video pia ambayo tunatarajia kuiona hapa.
Yes.
Tukahitimishe na wimbo wa kwake Clemo Williams tukiwa tunamkaribisha hapa, unaitwa Tulia, na moja kwa moja tutaanza naye hapa na exclusive interview kwa udhamini mkubwa kabisa wa Progressive Products Limited. Anaitwa Clemo Williams, wimbo unaitwa Tulia. Atakuja hapa kutulia naye katika kipindi hiki cha Mwangaza kufahamu mengi sana kutoka kwake. Bwana, shukrani sana.
Sasa jamani.